الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Tunamwalika Ustadh Zubery Chunguru ndio atakayetolea muhadhara wa leo inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia kuwa ni katika miongoni mwa wale ambao wenye kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutufanya kuwa sisi ni Waislamu wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, haya sio mapenzi yetu au haya au hii sio khiari yetu, bali ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutakiwa sisi tusalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, yapaswa kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikisha katika hili na kuna ambao wanatamani kuwafikishwa katika hili, katika kuhudhuria darasa na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutokana na udanganyifu ambao wanaudanganywa na sheitani wamekuwa wapo mbali na haya. Kwa hiyo kwetu sisi ndugu zanguni, si kwa ujanja wetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kuwa ni Waislamu, kisha kuwa Waislamu ambao wenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, katika hali ambayo tunayoishi nayo hivi sasa hivi Waislamu, yapaswa kuweza kujikumbusha sana na kurejea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kwamba tupo katika zama ambazo zilizokuwa ni ngumu, zama ambazo tukifanya mchezo tutateleza, zama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahusia sana maswahaba radhiallahu anhum ya kwamba wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape husnul khatima, na kuwaambia ya kwamba na kuomba na kusema Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, darsa yangu au maudhui yangu ambayo nayopenda kuihudhurisha mbele yenu au katika jilsa hii ni kwamba nitakuwa ni mwenye kuzungumzia maudhui ambayo inayosema ya kwamba fastaqim kama umirtu, kuwa na msimamo kama vile ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa. Fastaqim kama umirtu, kuwa na msimamo, ishi kama vile ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa wewe Muislamu. Usiishi kama vile ambavyo inavyopenda nafsi yako, usiishi kama vile ambavyo ulimwengu na dunia inavyokutaka wewe uishi. Hatutaweza kufaulu na tutafika katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotutaka sisi tuweze kuyafikia. Katika maisha ya muumini, muumini anatakiwa aishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adumu katika maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastaqim kama umirt, ishi kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu anakuamrisha wewe Muislamu uishi. Na katika kuishi maisha kama hayo utakuwa umeleta faida, kwa sababu kwamba tunaambiwa Muislamu unatakiwa uishi uwe mwenye kuleta faida, usilete hasara katika ulimwengu wala usilete hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaona ya kwamba baadhi yetu katika maisha yetu ambayo tunayoishi nayo inasema kwamba ile kuwepo kwake na kutokuwepo ni sawa sawa. Haya sio maisha ya Muislamu, au haya sio maisha ya Mwenyezi Mungu anavyotutaka sisi. Yaani uwepo wako duniani na kutokuwepo ni sawa sawa. Inafikia kwamba mpaka pale mtu anapokuwa mwenye kufa watu wanasema kwamba afadhali alivyokufa. Haya ni maisha ya kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna hayata almu'min, kwani kwamba maisha ya mu'min hayata rabbania, ni maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dawamu, kwamba mtu anatakiwa awe mwenye kudumu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo basi yatarabba ala khamsin khisal, ataleleka mtu katika maisha kama haya katika mambo matano. Jambo la kwanza, ukiishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaqim kama umirt, kwamba hifdhul fitra, utakuwa wewe umehifadhi maumbile. Maumbile gani? Tutakuja kuona mbele Mwenyezi Mungu anasemaje katika maumbile hayo ambayo tunaotakiwa sisi tuweze kuishi. Na kwa nini? Lituthmira ala arba'in khisal, ili kwamba wewe uzalishe, lituthmira arba'in thamarat, ili uzalishe wewe matunda manne. Hifdhul fitra, utakapokuwa umehifadhi maumbile, lituthmira arba'in thamarat, ili kwamba uzalishe matunda manne. Jambo la kwanza, liyakuna min ahli din alqayyim, unatakiwa utakapokuwa umehifadhi maumbile ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuumbia, utakuwa ni katika watu ambao watu wa dini iliyokuwa dini ambayo iliyokuwa sawasawa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika ndani ya Qur'ani katika suratu Rum aya 30, faqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba faqim wajhaka lid-dini hanifan, uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Faqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, umbile ambalo aliloumba Mwenyezi Mungu, fitrat Allah, umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa 'alayha, ndilo umbile alilokuwa amewaumbia watu. Ni umbile gani? Umbile la Mwenyezi Mungu ndio umbile ambalo aliloumbia watu. La tabdila li khalqillah, la tabdila li khalqillah, habadilishi Mwenyezi Mungu maumbile katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika dinul qayyim, kwamba hiyo ndiyo dini ambayo iliyo sawa, hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa ya haki. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, lakini wengi ya watu si wenye kutambua katika hili. Na hapa ni kwamba tunapata wakafati, visimamo au msimamo ya kwamba tusije tukaona kuwa wenye kufuata haki ni wachache, basi uchache wao ndio kutokuwa kwamba haki hii ni kuwa ni sahihi. Hapana, walakin akthara an-nas la ya'lamun, wengi ya watu hawatambui. Hivi sasa hivi watu tunashughulika kuitengeneza dunia, lakini dunia hii hii tunayoitengeneza, ish ma shita fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi. Wapo walioishi idha kunta lam ta'rif masiraka fantasib la'allaka tahdika al-quruna al-awail. Tukumbuke kuna watu waliishi miaka, lakini leo hii wapo wapi? Tahta turab, chini ya ardhi. Kwa hiyo na sisi tuitengeneze dunia yetu tutakavyoitengeneza, tuipambe dunia yetu tutakavyoipamba, lakini kama hatukuishi namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi namna hivyo, tujue kwamba katika dunia kuitengeneza kwetu sio kufaulu, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutakuwa na kheri ambayo tunaitarajia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema jambo la kwanza, hifdhul fitra, mtu anatakiwa ahifadhi maumbile. Mwenyezi Mungu umbile lake la uadilifu, na sisi pia vile vile tunatakiwa tuwe na uadilifu. Tuangalie uadilifu katika ulimwengu. Leo hii uadilifu katika ulimwengu ni wenye kupatikana? Jibu, Allahu a'lam. Liyakuna min ahli siratal mustaqim, mtu anatakiwa awe katika watu ambao Waliokuwa katika njia yenye kunyooka, hata almaut, mpaka mtu pale atakapokuwa mwenye kufa. Waabudu rabbak hatta yatika alyaqin. Ndugu zangu katika imani, na hii ni kwamba mpaka ndani ya katika swala zetu siku zote na mara zote tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Nini tunamaanisha? Ni kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu hidayah, tunamuomba Mwenyezi Mungu uongofu katika njia ambayo iliyonyoka. Lakini tukisha kutoka katika ndani ya swala zetu, tuna yetu ambayo tunayoishi nayo na tuna misimamo yetu ambayo tunayoishi nayo, ambayo kinyume na ile ambayo fastaqim kama umirtu, simama kama namna ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa, kuwa na msimamo kama namna ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuzalishe mambo manne, matunda manne, liyakuna min ahli siratin mustaqim hatta almaut. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ya kwamba katika suratul An'am 153, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatuambia kwamba wa anna hadha sirati mustaqiman, na hakika ya kwamba hii ndiyo njia yangu yenye kunyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msio wenye kufuata vinjia, fatafarraqa bikum an sabilihi, basi mtakuwa nyinyi ni wenye kutofautiana katika njia yake. Dhalikum waswakum bihi, hayo ndiyo ambayo aliyokuhusieni nyinyi, la'allakum tattakun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Sisi tupo wapi na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tupo wapi na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Ukisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wanakuambia kwamba yani kila neno tumeona kwamba kusemea Mtume tu. Mashekhe wetu wana dauru gani? Ndugu zangu katika imani, Uislamu aliuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ukashushwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Uislamu wakauchukua masahaba radhiallahu anhum, wema ambao waliokuwa wametangulia, wakaufanyia kazi, wakafuatishia baada yake wanazuoni ambao walikuwa wakiishi maisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wakiishi kwa matamanio ya nafsi zao. Ndio mpaka leo hii sisi ukatufikia Uislamu. Kwa hiyo na sisi pia vile vile tunatakiwa tuuegemeze Uislamu kwa yule ambaye aliyokuwa ameshushiwa Uislamu, naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun. Ndugu zanguni, fastaqim kama umirtu, kuwa na msimamo kama vile ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa, ili pazalike ndani yake matunda manne. Liyakuna min ahli alhanifiyya as-samha allati hiya ahabbu al-adyan ila Allah ta'ala, ili uwe katika watu ambao katika watu waliokuwa katika dini ambayo iliyokuwa sawa sawa, katika dini ambayo iliyokuwa tukufu, allati hiya ahabbu al-adyan, ambayo dini ambayo yenye kupendwa ila Allah ta'ala, yenye kupendwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo aliyoifanya kwa Hasan al-Albani katika sahihi ya Jami, katika hadithi katika namba 160, ahabbu al-adyan ila Allah Alhanifiyya as-samha ahabbu al-adyan ila Allah, dini yenye kupendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala. Alhanifiyya as-samha, dini iliyokuwa sawasawa, dini iliyokuwa tukufu. Hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami. Hii ni hadithi ambayo anasema kwamba ameifanya kuwa ni hasan Imam Albani katika sahihi ya Jami, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika yale ambayo aliyopokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kwamba khalaqtu ibadi hunafaan kulluhum wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim. Ndugu zanguni, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na msimamo kama ule ambao uliokuwa umeamrishwa, ili tuweze kufaulu katika dunia na akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufaulu kwa dunia si kuwa na nyumba mzuri sana au kuwa na wake wazuri sana au kuwa na magari mazuri sana au kuwa na mali mzuri sana au ukawa na elimu ambayo unatajwa sana katika ulimwengu na ukawa na heshima kubwa katika ulimwengu, ikawa kwamba huko ndio kufaulu katika dunia. La hasha, si hivyo. Kufaulu katika dunia ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukafa ukabakia utajo wako wa kheri na mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukaenda kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Kuna ngapi tuliwataja sana katika dunia, walikuwa na vyeo vikubwa katika dunia, wakataka kuitawala dunia mzima ili kwamba kwa wao ndio maraisi au kwa wao ndio viongozi au kwa wao ndio wenye kuwa na utajo, wakaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui namna gani ambavyo walivyokuwa wamelipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe hivyo hivyo, ishi utakavyoishi, tafuta mali utakavyotafuta mali, tafuta wake utakavyotafuta, yani fanya kile ambacho kila unachokuwa na jitihada nacho na uwezo nacho, lakini jua fastakim kama umirta, ishi kama ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa. Liyakuna min ahli islam, ili uwe katika Waislamu ambao alladhina istaslamu lillah, wale ambao wenye kusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wepe wenye kusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kujisalimisha maisha yao yote kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakajisalimisha na lipi? Istaslamu lillahi bitauhid, walijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Haki yake ni nini? Ashirki. Ikawa hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si katika dogo wala si katika kubwa, sio katika ushirikina mkubwa wala sio katika ushirikina mdogo. Wakaepukana na unafiki, si unafiki mdogo wala sio katika unafiki mkubwa. Wakawa ni wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada ya kumpokesha yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Liyakuna min ahli al-islam alladhina istaslamu lillahi bitawhid wanqadu lahu bit-ta'a, wakawa watu ni wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakawa ni wenye kufanya ibada, watu wakaswali. Waislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Hili neno alikuwa akilitumia sana miongoni mwa masahaba waliokuwa wakubwa kabisa, ni katika miongoni mwa khulafa ar-rashidin, Umar ibn al-Khattab alikuwa anawaambia watu hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu kabla an tuhasabu, kabla hamjapata kuhesabiwa.
Na tukaambiwa kwamba mwenye kusalimika na hesabu, atakayekuwa mtu amesalimika na hesabu, basi huyo atakuwa amefanyaje? Amepata kheri na amesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado fursa tunayo, walimwengu fursa tunayo, Waislamu fursa tunayo, kwa sababu bado mlango wa tauba haujafungwa. Tunapaswa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyatengeza maisha yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata kufaulu katika maisha ya dunia na maisha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaweza kuweza kuendelea mbele. Katika Uislamu tukawa watu ni wenye kujiepusha na katika kila ambalo Mwenyezi Mungu ametukataza kwalo. Mwenyezi Mungu akatukataza kwamba ushirikina, watu tukachana na ushirikina. Mwenyezi Mungu akatuamrisha kuwa wenye kufanya ibada, tukafanya ibada, tukaswali, tukahiji na tukafanya mengineyo. Walillahi alhamdu. Katika nchi hii Mwenyezi Mungu awafikishe katika kila la kheri, katika swala zima la swala. Sidhani kwamba eti utafika sehemu utasema kwamba mimi nimeshindwa kuswali kwa sababu kwamba msikiti siuoni, au kwamba nimeshindwa kuswali kwa sababu maji siyaoni. Kitu hicho hakipo. Na kama utatembea basi sehemu ndogo sana utapata kile ambacho cha kukufanya wewe uweze kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika nchi kama hii tukiishi, tuwe tunajifunza. Tunajifunza vipi? Kuona kwamba ni namna gani ambavyo wenzetu walivyoweza kufaulu kwa kule ambako kuweza kumtanguliza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumweka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu zaidi, wakawa wamefaulu katika mengi, na kuona kwamba ni namna gani ambavyo zilivyofeli nchi nyingi na daula nyingi katika ulimwengu, kwa kwamba kuangalia maslahi binafsi, kuangalia vitu ambavyo si vya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa kwamba watu duniani hakuna kufaulu na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam. Ndugu zanguni, swala zima la kujiepusha na ushirikina ni swala ambalo la kuangaliwa sana na kujitakasa na ushirikina, kwa sababu mitume yote ilivyokuja kutumwa ilitumwa kwamba kuja kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingania ulinganio wa tauhidi, kupwekeshwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutasema sana kuhusiana na masala ya tauhidi kwa sababu ya kwamba ndiyo jambo ambalo walilotumiwa mitume alayhi salatu wassalam, na akaja kulipiga vita zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na akalipiga vita zaidi as-salafu salih, wema waliokuwa wametangulia. Na tusisema kwamba mbona siku zote tunazungumzia tauhidi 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 tauhidi, ushirikina ushirikina, bado ushirikina haujaisha. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ala ukhawifukum ma akhafu alaykum min ash-shirki al-asghar. Shirki al-asghar yenyewe ni nini? Masahaba wakauliza, wakaambiwa kwamba ardhia, hivi ria leo imeisha. Utamkuta mtu anasoma si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utamkuta mtu anafanya kitu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba atafute jina au maarufu au ana jambo fulani ambalo analitegemea kwake. Kwa hiyo kwa jambo kama hili ni lazima watu watazungumzia sana tauhidi, watu watazungumzia sana upokesho wa kupokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watazungumza sana ushirikina. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba kullu mauludu yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa anazaliwa katika umbile. Umbile lipi? Umbile la Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Hadithi ipo katika Sahih Muslim. Anasema ya kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Uislamu. Ima baba yake ndio atakayemfanya kuwa ni Myahudi, au atakayemfanya wazazi wake, au ndio atakao, au wazazi wake watamfanya mtoto kuwa ni Myahudi au Mnaswara au Mmajusi. Na hapa hii hadithi hii Tutasimama na kuelezea baadhi ya dondoo. Ni kwamba siku zote watu wa ilmu nafsi wanasema ya kwamba mtu anavyoishi, siku zote mtu anaishi na kuathirika na mazingira ambayo anayoishi. Wao wamesema haya, lakini Mtume alishawatangulia. Wao wanasema maneno haya, lakini wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ashawatangulia siku nyingi. Kullu mauludun yuladu ala fitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Uislamu. Sasa mtu ataathiriwa na mazingira anayoishi. Baba ndiye atakayemfanya mtoto kuwa ni Myahudi au Mnaswara au Mmajusi. Sasa hapa kwanza tuangalie kwamba tujue tutakavyokuwa tunaishi sisi tunaathiriwa na mazingira. Mazingira yanatuathiri. Kwa hiyo ukiona kwamba wenzio unaoishi nao wapo katika maisha ya Uislamu, basi sema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ukiona maisha ambayo unayoishi, mazingira unayoishi nayo kwamba wenzio hawapo katika maisha ya Uislamu, jitahadhari na mazingira haya, kwa sababu utakuja kuathirika na kuharibika na kupotea. Angalia nchi unayoishi ni nchi ambayo ya Kiislamu. Kwa nini unafanya yale ambayo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukafanya jitihada katika kuyatafuta? Usitafute kile ambacho chenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kimekuwa ni mutawafira, kimekamilika, kinapatikana. Leo twaishi maisha sio ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ibada zetu tunazifanya kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maisha yetu tunayoishi, maisha ya kwamba si ya kuiangalia Qur'ani wala kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafundisha vipi watu waishi. Maisha yetu tunayoishi ni maisha ya dhulma, maisha ambayo hakuna uadilifu, maisha ambayo ya kila madhambi makubwa ndiyo ambayo tunayoishi nayo leo hii, na hatutaki kurejea na kufanya zile kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Hakuna kitu kama hicho. Unaona tu kwamba wakati bado bwana, kwani nikimpiga changa huyu, wanasema bongo kwamba nikimtia changa huyu, kwani kuna tatizo gani bwana? Nikamdhulumu huyu, nikakosa kufanya ibada, nikakosa kufanya hiki, kwani kuna tatizo gani bwana? Fastaqim kama umirta, ishi, simama kama vile ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata kufaulu katika maisha ya dunia na utapata kufaulu katika maisha ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, jambo la pili nitakuwa ni mwenye kuzungumzia kwamba vipi fastaqim kama umirta yatarabba almu'min, anatakiwa aleleke muumini ala hifdhi alaql, kwamba kuihifadhi akili, liyuthmira thalathi thamarati. Mtu Muislamu anatakiwa awe mwenye kuhifadhi akili yake ili azalishe matunda matatu. Uislamu kama Uislamu ulivyoletwa katika maisha haya, Uislamu umeangalia mikuli jawani katika pande zote, na kufanya Uislamu katika zile fikra za secularism kwamba Uislamu upo katika upande fulani tu, Uislamu upo katika mfumo wa maisha fulani tu. Istaslimu lillah, watu wanatakiwa wasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min kulli jawani, katika pande zote. Mtu anaweza akaishi mamlaka akawa ni mfanyaji mzuri sana wa ibada, alhamdulillah, lakini anaporudi katika nchi zetu ikawa mtu huyu yeye na msikiti ni kama kituo cha polisi. Mtu akawa ameishi mamlaka akawa ni mwadilifu sana, ndio ile kwamba kullu mauludun yuladu ala alfitra, mazingira yamemwathiri, alhamdulillah, lakini ikawa kwamba amerudi katika Afrika yetu, basi mtu huyu wallahi utashangaa mpaka watu wanakutolea mfano, wanakutolea mfano kwa ubaya watu. Ndugu zangu katika imani, fastaqim kama umirta, ishi kama ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa. Fattaqillah, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainama kunt, Popote ambapo utakapokuwa, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yuraqibu, ndiye ambaye yeye anayekuchunga wewe, hakuna mwinginewe. Mimi kama mwanadamu, wewe huna namna ya kuweza kunichunga. Wewe kama wewe, hakuna anayeweza kukuchunga. Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anayeweza kukuchunga pekee. Sasa ukimwona kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbele yangu, au ukajifanya kwamba mimi Mwenyezi Mungu ninamweka mbele yangu, utakuwa umefaulu duniani na akhera. Lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona kwamba nikiingia msikitini ndio kuna Mungu, ama nikiishi maisha ya mtaani, nikaishi maisha ya kazini, au nikaishi maisha katika biashara, hapa hakuna Mwenyezi Mungu, utafanya kila lile ambalo Mwenyezi Mungu aliloharamisha, ukaliona kwa kweli, ukajijalia kuwa ni halali katika ndani ya nafsi yako, basi na kulitamka, lakini hali ya kuwa ni kinyume ambavyo Mungu anavyokutaka. Fastaqim kama umirtu. Katika swala kwamba mtu anatakiwa aleleke, muumini anatakiwa aleleke kuichunga akili yake ili azalishe mambo matatu. Mambo matatu haya ni mambo gani? Liyakuna min aluqalai alladhina aqalu al-amra, ili awe katika watu wenye kuwa na akili zilizokuwa timamu. Alladhina aqalu al-amra, waliokuwa wamezingatia mambo, waliokuwa wamefahamu mambo. Faathmaru bihi, wakazalisha matunda yaliyokuwa mazuri. Wa aqalu nahya, wakatambua kwamba kuna mabaya. Fantahu anhu, watu wakawa ni wenye kujiepusha nayo. Wa aqalu alkhaira, wakaitambua kheri na kuifahamu kheri. Fasaddaquhu, wakawa ni wenye kuisadikisha hii kheri. Wa aqalu alhukma, wakaitambua hukumu ya Mwenyezi Mungu ipoje, vipi hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatabaquhu, wakawa ni wenye kuitabiki, wenye kuifanyia kazi. Hapa unakuta kwamba hizi au haya ndio malezi anayotakiwa muumini aishi nayo ili azalishe vitu hivi. Lakini utakavyokuwa umeishi kinyume na hivi, hapa usitarajie kwamba utakuwa umemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyakuna min alladhina aqalu alhaqa, unatakiwa kwamba uwe ni katika wale ambao wameitambua haki na wakaifahamu haki. Faatba'uhu, wakawa ni wenye kuifuata hii haki. Wanaqalu 'anil batil, wakaitambua batil, wakajitambulisha ile batili. Fajtanabuhu, wakawa ni wenye kujiepusha. Wa 'anil ma'siya, na kutokana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadharuha, wakawa ni wenye kujitahadharisha nayo. Wa an quranai as-su'i fabtaidu anhu, watu wakawatambua kwamba hawa ni marafiki wabaya, basi wakawa ni wenye kujiepusha nao. Sisi leo ukitambua kwamba rafiki huyu anakupeleka katika sehemu mbaya, basi wewe ndio unasema kwamba acha bwana niwe naye tu hivi hivi, kwa sababu bwana nitakapomtenga tena ataniambia wewe bwana nawe sasa hivi mbona umekuwa na misimamo ya ajabu ajabu bwana, leo umekuwa na misimamo ambayo usioeleweka bwana, hukuwa hivi bwana juzi na jana. Wewe akikwambia hivi, mwambie kwamba mimi bwana naona kwamba Mwenyezi Mungu ananiongoza katika kheri. Kwa hiyo kwamba kama ananiongoza katika kheri, acha niifuate hii kheri, au acha tuifuate hii kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuongoza. Lakini wewe usio kwamba mwenye kuambiwa na rafiki kama huyu, unafuatana na rafiki ambaye kwamba unajua kabisa huyu anakuongoza katika sehemu ambayo ilikuwa sio mzuri, au kwamba anakuathiri kisaikolojia, lakini bado wewe unaye na kuona kwamba ndio rafiki, unaona kwamba sasa tena nikiwa mwenye kujitenga tenga, mwenye kujiepusha epusha naye, basi nitakuwa kwamba mimi hatonielewa elewa, itakuwa kwaje? Haya sio katika maisha ambayo tunaambiwa kwamba fastaqim kama umirtu, ishi kama namna ambavyo ulivyokuwa umeamrishwa, ili upate ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Liyakuna min ulil albabi, utakapokuwa umehifadhi akili utakuwaje? Utakuwa ni katika wale ambao wenye kuwa na akili ambazo zilizokuwa timilifu. Utakuwa katika wale ambao wenye kuwa na akili zilizokuwa timilifu. Ni watu gani hao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza katika Surat Al-Imran katika 191, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndugu zangu katika imani, swala ni kwamba kuishi katika maisha msimamo, kuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yadhkuruna Allah, wale ambao wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyaman wa qu'udan, hali ya kuwa wakiwa ni wenye kusimama na kukaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wakiwa ni wenye kulalia mbavu zao, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na watu ambao wenye kufikiria kwamba katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuumba mbingu na ardhi, unatakiwa ukiishi uishi kwamba kuangalia hii mbingu na ardhi, ni nani ambaye aliyeisimamisha mbingu bighairi amali, pasipokuwa na nguzo. Ijapokuwa kwamba kuna kauli inaambiwa kwamba mbingu ina ardhi, ina nguzo, lakini nguzo ambazo sisi hatuzioni, lakini sio kauli yenye nguvu. Kauli yenye nguvu ni kwamba Mwenyezi Mungu rafaa samawati bighairi amali, amenyanyua mbingu pasipokuwa na nguzo. Ni nani ambaye aliyeitandika hii ardhi? Wal ardha ba'da dhalika dahaha, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi huyo aliyeumba hivi ameviumba kwa mchezo mchezo tu, ili kwamba wewe uje hapa katika ulimwengu utaladha, uzini, uchukue riba, udhulumu, uishi unavyotaka mwenyewe, usimjue Mwenyezi Mungu, usipate amri za Mwenyezi Mungu, umshirikishe Mwenyezi Mungu, ufanye kila kile ambacho unachokiona wewe. Hapana. Fastaqim kama umirta, ishi maisha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na msimamo, utapata falaha, kufaulu katika dunia na kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufaulu duniani na akhera, na ufaulu wetu uwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufaulu ambao wenye kudumu. Muumini anatakiwa aleleke muumini ala al-amali bil-Qur'an, mtu aishi katika kutenda matendo yake kwa kuifuata Qur'ani, kwa kuisoma Qur'ani, liyuthmira hadha al-amal, ili azalishe matunda, azalishe haya matendo thamarati kathira, matendo ambayo yaliyokuwa mengi kabisa. Leo sisi na Qur'ani wapi na wapi? Kama mtu Qur'ani hakuisoma katika ndani ya swala, ukitoka katika ndani ya swala ukishika simu yako, walillahi alhamdu, leo Mwenyezi Mungu ametuafikisha kuwepo na vitu ambavyo vyenye kutuhudumia sisi Waislamu. Tuna masimu, tuna ma iPad, tuna ma laptop, tuna makompyuta, tuna maredio, tuna ma TV, lakini wakati gani tunakaa ukaufarighisha muda wako, ukaupokesha muda wako, ukasema kwamba ni muda huu mimi wa kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuzingatia aya hizi tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ukasoma aya zaidi ya mara 5, 6, 7, ukapata istidrak, ukatambua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakizungumza katika ndani ya aya hii. Ni wangapi katika hao katika ulimwengu huu tuliokuwa tunao, ambapo maswahaba radhiallahu anhum wenzetu wanasema ya kwamba wakina Ibn Mas'ud walikuwa hawasomi aya zaidi ya 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa aya 10 hizo wamezitambua Wakazihifadhi, wakazifanyia kazi. Sisi leo tuna aya ngapi? Japokuwa hatukuzihifadhi, lakini tunazo katika masimu yetu, tunazo katika laptop yetu, tunazo katika iPad yetu, tunazo katika makompyuta yetu, tunazo katika kila sehemu, tunazo katika misahafu yetu midogo na mikubwa. Je, tunafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka? Fastaqim kama umirta. Muislamu, ndugu zangu katika imani, atakapokuwa anaifanyia kazi Qur'ani, Muislamu atakapokuwa anaifanyia kazi Qur'ani, atakuwa ni mwenye kuhifadhika na upotevu katika maisha ya dunia. Huwezi ukahifadhika na maisha, huwezi ukahifadhika na upotevu kama ukuwa kwamba unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamjua vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hukukisoma kitabu chake, kama hukukaa ukawa mwenye kufarighisha muda wako? Ina maana katika ndani ya siku, ndani ya masaa 24 kafiri, ina maana kwamba unaenda kuchukua masaa yote haya unafanya kazi tu? La, kuna masaa ya kukupumzisha, kuna masaa kwamba ya istiraha. Kwa nini usitumie muda wako japo dakika 5 dakika 10 ukachukua aya 2 3 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukazisoma, ukazizingatia, au ukasikiliza, au ukaambiwa, au ukafundishwa, ili ukaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu anakuamrisha wewe uishi, na ukaishi na msimamo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha. Mtu atakapokuwa mwenye kuifanyia kazi Qur'ani, yahfadhu minashaqai fil akhirah, mtu huyu anahifadhika na ubaya katika akhira. Nihayatul mataf. Mwisho wa mizunguko yetu yote, tuishi tutakavyoishi, tuzunguke tutakavyoishi, tudanganywe tutakavyodanganywa, lakini tutakuwa ni wenye kurejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakapokuwa wenye kurejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatuhesabu na hesabu ambayo iliyokuwa sio ya kawaida. Kwanza tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake pasipokuwa na hesabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe, atuingize katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasipokuwa na hesabu. Na pia vile vile si swala la kuomba tu, bali pia vile vile unatakiwa kwamba ufanye. Waqul i'malu, sema na kuwa ni mwenye kufanya. Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuona matendo yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yule ambaye atakayekuwa mwenye kufuata huu uongozi wangu, huu uongofu wangu, ambao ni upi huo? Ni Qur'ani. Fala yadhillu wala yashqa, mtu huyu hatakuwa ni mwenye kupotea, wala yashqa, wala hatakuwa mtu huyu na ubaya na kuwa na mafikio ambayo yaliyokuwa mabaya. Haya ni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema katika sura Taha 123. Faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yule ambaye atakayekuwa mwenye kufuata uongofu wangu atakuwa si mwenye kupotea, basi atakuwa si mwenye kupotea. Kwa hiyo kumbe kama sisi tutakuwa wenye kufuata Qur'an ya Mwenyezi Mungu na kuifanyia kazi Qur'an ya Mwenyezi Mungu, hatutakuwa ni wenye kupotea na wala hatutakuwa na mafikio ambayo yaliyokuwa mabaya. So uqba dar, bali tutakuwa kwamba na mafikio ambayo yaliyokuwa mazuri, yale ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukaridhika wewe mwanadamu na ukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukudhulumu na Mwenyezi Mungu hana sifa ya dhulma. Lakini tutakapokuwa wenye kuishi kwa kujitakia sisi wenyewe tuishi, wallahi tutafika siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika hili, ile siku ambayo mtu atakuja kusema ya laitani kuntu turaba, laiti ningelikuwa mimi udongo basi ingekuwa ni kheri kubwa. Udongo ambao leo hii wewe unaukanyaga hapa, lakini hali ya kuwa duniani mtu huyu alikuwa akiishi maisha ya utukufu, Maisha ya kujiona yeye ni yeye, yeye ndio mwenye kusema, yeye ndio mwenye mali, yeye ndio mwenye utawala, yeye ndio mwenye kuwa, yeye ndio mwenye iza. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya laitani kuntu turaba, laiti ningelikuwa udongo mimi, wallahi ingekuwa ni kheri kabisa katika maisha ya dunia, nikawa ni mwenye kukanyagwa. Unasema haya leo, hali ya kuwa duniani ulikuwa kinyume na hivyo. Ndugu zangu katika imani, tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hakujahesabiwa, kabla hapajapatikana hesabu ya kuhesabiwa. Hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hesabu kubwa. Haachi Mungu dogo wala haachi Mwenyezi Mungu kubwa, yote atayahesabu. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu makubwa na madogo. Yule ambaye atakayekuwa mwenye kuifanyia kazi Qur'ani, yartafi'u bil Qur'ani fi dunya, mtu huyu itakuwa Qur'ani ni yenye kumnyanyua katika maisha ya duniani. Hapa kuna watu watakaosema kwamba mbona tunaona mashehe wenyewe kwamba mashehe ndio wenye kuijua Qur'ani na wakaifuata Qur'ani na wakaifanyia kazi Qur'ani, mbona maisha yenyewe wanaishi maisha yale kwamba ali mradi tu bwana. Maisha yenyewe tunaona hana gari mzuri, kigari chake chenyewe kibaya baya, hafai nguo mzuri, hana simu mzuri. Maisha ya kukunyanyua Mwenyezi Mungu, usifikirie kwamba hayo maisha unayofikiria wewe tu, au kwamba yeye ana mke mbaya zaidi yako wewe, kwamba wewe ndio una mke mzuri, wewe ndio una gari mzuri, wewe una mali sana, au wewe una nani sana. Si hivyo. Geuza upande wa pili, geuza upande wa pili. Muislamu, fungua ukurasa mwingine. Yartafiu bil Qur'ani fi dunya, ambaye anaifanyia kazi Qur'ani, akaisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Mwenyezi Mungu akampa utajo uliokuwa mzuri, utajo wenye kukumbuka wa kheri. Kuna watu leo wallahi, katika haya maisha ya dunia tunayoishi, mtu akitajwa basi mtu anasema kwamba afadhali asingetajwa mtu kama huyu. Haya kutokana na maisha mabaya ambayo alikuwa aliishi katika ulimwengu huu. Lakini kuna mtu anapotajwa, mtu hapo hapo inakuwa kama vile ni sumaku imedaka vile, mtu rahimahullah. Kuna watu tukiwataja Imamu Shafi rahimahullah, ukimtaja Imamu Malik unasema rahimahullah, ukimtaja Imamu al-Bukhari unasema rahimahullah. Lakini kuna watu ukiwataja mtu anasema laanatullah alayhi, na kuinama chini kabisa mtu. Haitafika kwako wewe kwamba watu wakakulaani, lakini mtu ile nafsi hahisi kwamba wewe utajwe katika sehemu kama ile. Hahisi yule anayekutaja kwamba akutaje au akurudie tena. Haya sio katika maisha ambayo sisi tunatakiwa tuishi. Fastaqim kama umirtu. Mtu ambaye atakayekuwa mwenye kuifanyia kazi Qur'ani ni kwamba inaambiwa kwamba yartafi'u bihi fil akhirah, mtu huyu atakuwa ni mwenye kunyanyuliwa akhira. Yakulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi ambayo iliyopokewa na Imam Muslim, anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yarfa'u bihadha alquran, ananyanyua kutokana na hii Qur'ani aqwama, kuna watu ambao wanawanyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayadhau bihi akharin, na kuwaweka chini wengineo. Na hapa kuna istidrak, kuna utambuzi na utambulisho wa kutambulishwa watu baada ya kuonekana Waislamu, kuonekana kwamba watu wana vitu ambavyo vya kuwaongoza duniani na akhera. Watu wana vitu ambavyo vilivyokuwa vimekamilika, la shaka fihi, havina shaka. Wenzetu walitengeneza ghazwatul fikri, vita vya kuwapiga watu kiakili. Tutengeneze vitu ambavyo vya kuwaghilibu watu, kuwateka akili zao, na tukiwateka akili zao, tukiwapandikiza yale ambayo tunayotaka, tutakuwa ni wenye kufaulu. Leo tukatengenezewa vitu min nahia, katika upande ni kwamba vitu ambavyo vyenye faida na sisi, lakini katika upande mwingine ni vitu ambavyo faida kwetu sisi haipo, Bali ni hasara na tumeangamia na tunaangamia kutokana na vitu kama hivi. Kwa hiyo tuwe na intibaha na vitu kama hivi, kuvitumia katika njia za kheri na kuzitahadharisha familia zetu vile vile kuwa wenye kutumia vitu hivi katika kheri. Ukimnunulia mtoto wako simu au ukamnunulia mtoto wako iPad, basi pia vile vile jitahidi ukawa ni mwenye kumuongoza katika kheri, lakini usione kheri ukawa mwenye kumpa simu kubwa Galaxy 4 ukasema kwamba ninampenda sana mtoto wangu. Mtoto huyu pia vile vile kuwa na murakaba naye, kujua kwamba nini anachokifanya, japo kwamba mwanadamu hawezi kuchungika, lakini mpe nasiha, mpe nasaha, mchukue mtoto wako mpeleke katika darsa, mchukue mtoto wako mpeleke katika mawaidha. Mwenyezi Mungu awalipe. Kuna wazazi hapa walillahi alhamdu wanakuja na vijana wao, Mwenyezi Mungu awalipe kwamba wanawaleta vijana hawa kuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja kukumbushwa na kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokiamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe wazazi wa namna hii, na kwamba pia vile vile na sisi atupe hidayah, uongofu, kwamba kuweza kufanya vitu kama hivi ili tupate ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia na akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yarfa'u bihadha alquran aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Mwenyezi Mungu anawanyanyua. Kuna watu ambao wananyanyuliwa kutokana na hii Qur'ani. Kuna watu Mwenyezi Mungu akawanyanyua na kuna wengine akawa ni wenye kuwateremsha chini. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba Qur'ani imekuwa ni yenye kusahaulika, na Qur'ani haitakiwi iwe hivyo, kwa sababu ndiyo uongofu wetu sisi. Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa sisi liyakuna min al-akhyar, tuwe katika watu ambao waliokuwa bora, tufanye hivi pupa kuwa katika miongoni mwa watu waliokuwa bora. Yakulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule ambaye atakayekuwa mwenye kujifundisha Qur'ani kisha akawa mwenye kuifundisha. Hii ni hadithi ambayo inapokewa na Abu Daud na Tirmidhi, na pia vile vile Imamu Albani akaisahihisha hadithi hii, akaifanya kwamba kuwa ni hadithi hasan sahihi. Afwan. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Tunapozungumza haya hatumaanishi kwamba hatutakiwi tuitafute dunia yetu, hatutakiwi kwamba eti tusiipambe dunia yetu. Yapaswa uwe na mke mzuri, yapaswa kwamba uwe na mali, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika miongoni mwa aliyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimuomba kwamba Mungu amwepushie na ufakiri. Kwa hiyo ufakiri sio mzuri, lakini pia vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alikuwa na uwezo wa kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akampa ukubwa wa mali wa milima miwili, mfano wa Uhud, lakini hakuhitajia hayo. Kwa hiyo tuone kwamba mali hata kama tutakuwa nazo, lakini mali hizi kama hazikuwa katika hali ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazitatunufaisha duniani wala hazitatunufaisha akhera. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mali ambazo zenye kutunufaisha katika maisha ya dunia na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuona kwamba unapokoseshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe anakuhifadhi nayo, kwa sababu hata mtaani utasikia kwamba yani mtu yule laiti Mungu angekuwa mwenye kumpa sijui ingelikuwaje. Hii si misemi ambayo tunaisikia katika mitaa. Yaani ni kuonyesha wewe ni namna gani ambavyo ulivyokuwa na kiburi katika mtaa, ni namna gani ulivyokuwa na kiburi katika utawala wako, ni namna gani ulivyokuwa na kiburi katika uimamu wako, ni namna gani ulivyokuwa na kiburi katika ushekhe wako.
Nitakupigia alafu. Niko darasa.
Yaani laiti Mungu angelimpa yule, tungelikoma mtaani. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo Mungu naye pia akaona kwamba ngoja basi huyu nimpe kiasi kichache.
Hiki hiki aweze kunikumbuka na kunitaja mimi, ili pia vile vile apate kufaulu duniani na akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, yule ambaye atakayekuwa mwenye kuishi maisha yale ambayo tunaambiwa kwamba ya msimamo, anatakiwa awe min ahli llah, katika watu ambao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khasata, na kumhusisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba ahlul Qur'ani hum ahlullah wa khasatahu. Hii ni hadithi ipo katika Ibn Majah na akaisahihisha Imam Albani, kwamba anasema watu wa Qur'ani ndio watu ambao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuhusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu wa Qur'ani, watu wa kuipenda Qur'ani, watu wa kuifuata Qur'ani, watu wa kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani. Tusisome Qur'ani kwa kwamba mujarradul qiraa, tuwe na mazingatio nayo ya kuizingatia na kuifanyia kazi katika kile ambacho tunachoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, kwa kumalizia, kwa kutokana na kwamba muda umeenda sana, nitamalizia nukta chache kwamba mtu anatakiwa katika fastaqim kama umirta, mtu anatakiwa aleleke malezi ya kuifanyia kazi suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anatakiwa aleleke katika malezi ya kuifanyia kazi suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liyuthmira hadha al-amal, ili adharishe katika matendo haya thamarati kabira, matunda yaliyokuwa makubwa. Nitataja katika miongoni mwa matunda hayo kwa kutokana na muda matunda matatu, ili kwamba mtu huyu atakuwa liyakuna ma'an nabiyyin, atakuwa pamoja na mitume, wasiddiqina, washuhadai, wasalihin. Hizi ni daraja ambazo zilizokuwa kubwa, kuwa na daraja ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na daraja ya kuwa na wale ambao waliokuwa wa kweli. Kuna watu wanasifika na sifa ya ukweli, na kuna watu wanasifika katika mtaa au katika kitaa wanasema sifa ya uongo. Sisi tusio katika sifa hizo. Na mtu ambaye atakayekuwa mwenye kuifanyia kazi suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa pamoja na wale wema, wa hasuna ulaika rafika, na huo ndio rafiki ambao uliokuwa ni nini, uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura An-Nisa katika aya 69, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yuti' Allah war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, basi kwamba atakuwa pamoja na wale ambao aliwaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mtu atakayekuwa mwenye kuifanyia kazi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyu thamara yake, matunda yake atakuwaje? Liyamana min al-ahwa'i wash-shahawati, atasalimika kutokana na matamanio ya nafsi washahawati, na shahwa za nafsi, washubuhati, na shubha. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba waman yash minkum fasayara ikhtilafan kathiran fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Waman yash minkum, na atakayeishi, atakayejaliwa kuwa na maisha marefu. Haya maneno anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaambia masahaba radhiallahu anhum, al-ibra bi umumi al-lafdh la bi khususi sabab. Fasayara minkum, fasayara ikhtilafan kathira, afwan, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona tofauti zilizokuwa nyingi.
Alaikum bisunnati, sisi tukapewa nasaha na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nasaha ambazo zilizokuwa mzuri kabisa, kwamba tujilazimishe na menendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin, na menendo ya makhalifa waliokuwa waongofu, wakina Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakina Ali, wakina Uthman radhiyallahu anhu, masahaba ambao waliofanya kazi kubwa kabisa katika Uislamu, na ndio masahaba ambao leo hii kuna mapote ya umma huu kwamba wanakana kuwatukana na kuona kwamba hawakufanya lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya sio katika mapote ya kheri, na haya ni katika mapote ya kutahadharishwa Waislamu. Mtu atakayekuwa mwenye kuifanyia kazi suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, liyakuna min ahli janna, anakuwa ni katika miongoni mwa watu wa pepo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika miongoni mwa watu wa pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna. Hii ni hadithi iliyopo katika Sahih al-Bukhari katika hadithi ya 7280. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utakuwa ni wenye kuingia katika pepo. Ona rehema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ona rehema ya Mwenyezi Mungu kututumia sisi wa mijumbe, wajumbe ambao wamekuja kuwa ni rehema kwetu sisi, rahmatan lil alamin. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Masahaba radhiyallahu anhum walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman yaba dukhul aljanna ya Rasulullah, na ni nani yule ambaye anayepinga kuingia katika pepo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, angalia ni namna gani wenzetu walivyokuwa na hirsi katika kheri na sisi namna gani ambavyo tulivyokuwa na hirsi katika shari. Sisi katika masala ya kheri ni wazito mno kuuliza katika masala ya kheri, ama katika masala ya ahwa ya upuuzi na mengineyo, wallahi tunakuwa na mutaba wa maana bimaana. Masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambao watakaokuwa ni wenye kupinga kuingia katika pepo, kwa sababu pepo ni jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayekuwa amenitii mimi basi atakuwa ameingia katika pepo. Wa man aswani faqad aba, na yule ambaye atakayekuwa ameniasi basi atakuwa amefanyaje? Amepinga pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kwamba sisi lazima tukithirishe na tuzidishe kufanya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ametuamrisha, kwa sababu ili tuweze kufanyaje kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa haya machache tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallah khair Sheikh Zubery Chunguru. Nafikiri mmeyapata yote aliyotoa na inshallah tutazingatia. Na tungependa kumwalika Sheikh wetu Sheikh Zaid, atakuwa na machache kabla ya kuanza lunch. Kwa hivyo ataongea machache na ataelezea pia kuna darsa itakayokuwa yom al-Khamis inshallah baada ya Isha. Kwa hivyo tunamwalika Sheikh Zaid. Tafadhali.